Je, wewe ni form 6 au umemaliza diploma au unataka form 4 uende chuo? Sasa hii video inakuhusu au ni muhimu zaidi kwako ukajua, je, ni chuo gani unataka usome. Namba 1 ndiyo chuo muhimu zaidi kwako ambaye wewe unataka uende chuo ukasome, maybe ni degree, certificate au diploma. Hii video inakuhusu vizuri. Twende pamoja. Chuo namba 10 ni CUHAS. Kirefu chake ni Catholic University of Health and Allied Science. Sasa wale watu wa sayansi au wale watu wa mambo ya afya, hichi chuo ni muhimu sana ukapige. Kwenye mabano kinaitwa Bugando, kinajulikana kama Bugando. Kwa hiyo chuo cha Catholic University of Health and Allied Science, kwa kifupi ni CUHAS, ni miongoni mwa vyuo vikubwa sana hapa Tanzania na kimeweza kutushikia nafasi ya 10. Kwa hiyo kwa wale watu wa sayansi, hichi chuo kinawahusu. Mambo ya afya yale, hichi chuo ni kizuri. Kwa hiyo CUHAS imeweza kutushikia nafasi ya 10. Namba 9 ni Sauti, kwa kirefu ni St. Augustine. Hichi chuo kipo Mwanza na ni miongoni mwa vyuo vikongwe sana. Sauti ni miongoni mwa chuo kikubwa kwa majengo, kwa miundombinu ambayo iko hapo chuoni. Sauti ni chuo kikubwa sana na ni chuo maarufu hapa Tanzania. Kwa hiyo kama unataka ukasome, fuatilia Sauti hiyo, imeweza kutushikia namba 9. Kwa hiyo wale wa Mwanza, wapi Tanzania, Sauti ni miongoni mwa chuo vikubwa hapa Tanzania. Namba 8. Namba 8 ni MUST. Hii kirefu chake ni Mbeya University of Science and Technology. Hichi chuo ni miongoni mwa vyuo maarufu sana. Kwa hiyo kwa watu wa technology, watu wa IT, yani hichi chuo kinawahusu sana. Kwa hiyo Mbeya University ni miongoni mwa vyuo vikubwa na ni vikongwe sana. Kwa hiyo Mbeya University ni chaguo kwa wewe ambaye unataka ukasome mambo ya teknolojia, yani uko interested au uko passionate zaidi ya mambo ya technology, dunia inapoelekea, mambo ya teknolojia, mambo ya sayansi, hichi ni chuo sahihi kwako. Kwa hiyo fanya haraka, nenda zako kapige zako Mbeya Uni, na inakuhusu na miongoni mwa vyuo bomba hapa Tanzania. Namba 7. Namba 7 ni Mzumbe. Mzumbe ni miongoni mwa vyuo vikubwa sana, tusidanganyane. Hamna mtu au msomi yoyote asiyejua Mzumbe. Mzumbe ni chuo gani? Kwa hiyo mtu sasa wewe uje kuniambia haukifahamu Mzumbe, kweli itakuwa ni uongo, alafu ni msomi kabisa, itakuwa ni uongo. Mzumbe ni miongoni mwa vyuo vikongwe na vya zamani sana hapa Tanzania, na Mzumbe ni miongoni mwa vyuo vilivyotoa watu maarufu na wanasiasa maarufu hapa Tanzania. Kwa kuwa muda ni mchache, kama unataka ukasome chuo, Mzumbe pia ni miongoni mwa machaguo au matarajio yako ukasome pale. Kwa hiyo Mzumbe imeweza kutushikia nafasi hiyo. Namba 6 ni CBE. Hichi ni College of Business, kinapatikana Dodoma, lakini ni miongoni mwa vyuo vikongwe sana. Ukitoka pale, wale watu wa business nini, ukitoka CBE umenyooka kwenye mambo ya biashara, mambo ya business administration. Ukitoka pale CBE lazima uwe umenyooka. Kwa hiyo kama wewe uko interested kusoma mambo ya business na kushauri, nenda pale CBE ukapige biashara yako. Ukitoka pale maybe ni bachelor, I don't know, ni diploma. Ukitoka pale lazima uwe umeiva. Kwa hiyo CBE ni among au ni miongoni mwa vyuo vikubwa hapa Tanzania. Namba 5 ni UDOM, University of Dodoma. Hapa sitaongea sana kwa sababu UDOM ni miongoni mwa vyuo vinavyojulikana na viongoni wa vyuo manguli, au nikimaanisha vyuo vya zamani sana vilivyokula chumvi. Kwa hiyo UDOM Ni miongoni mwa chuo ukienda kusoma pale hivi lazima ujulikane umetoka chuo gani, kwa sababu alumni au magraduate waliomaliza UDOM wanakuwa wanapewa priority fulani hivi baadhi ya taasisi. Kwa mfano labda umeenda kusoma nje au umeenda kufanya kazi nje, ukiwaambia mimi ni graduate wa UDOM ni rahisi sana kukupata, kwa sababu hichi chuo ni miongoni mwa vyuo vya zamani na vyuo vikongwe, na miongoni kwa sifa hivi vyuo cha UDOM kilivyojitengenezea au sifa nje ya dunia huko hivi kinakuwa kinajulikana zaidi. Kwa hiyo UDOM imeweza kutushikia nafasi ya 5. Namba 4 ni Chuo Kikuu cha Ardhi. Chuo Kikuu cha Ardhi ni miongoni mwa vyuo vikubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo kama wewe unataka ukasome ukapige bachelor yako, nenda pale Chuo Kikuu cha Ardhi, kwa sababu Chuo Kikuu cha Ardhi kinajulikana kabisa kwa sifa zake. Kimetoa watu wakubwa, kimetoa watu wanaojulikana kwenye hii Tanzania yetu. Kwa hiyo kama wewe unataka ukasome, nenda pale kapige Chuo Kikuu cha Ardhi, na ni miongoni mwa vyuo vya zamani na vyuo vikubwa sana hapa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo chuo cha Ardhi kimeweza kutushikia nafasi ya 4 kuwa miongoni mwa vyuo maarufu na vikubwa hapa Tanzania. Namba 3 ni SUA au Sokoine. Chuo cha Sokoine au SUA ni miongoni mwa vyuo vikongwe sana na kimeweza kutushikia nafasi ya 3. Chuo cha Sokoine ni miongoni mwa vyuo vikongwe sana. Ukiachana na ukongwe wake, chuo cha Sokoine au SUA ni miongoni mwa vyuo vilivyotoa watu mashuhuri au watu maarufu au watu waliofanikiwa kwenye nyanja ya elimu hapa Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni graduate, ni form 6 au umetoka diploma, nenda kasome pale chuo cha Sokoine au SUA, hautojutia, maana ni chuo maarufu sana hapa Tanzania na kimetoa watu mashuhuri. Elimu inayopatikana pale ni miongoni mwa elimu bora hapa Tanzania, zinaweza kupatikana chuo cha SUA. Kwa hiyo nenda pale Sokoine au SUA upige elimu yako, either ni bachelor au diploma, itakuwa. Namba 2 ni MUHAS au Muhimbili, chuo cha Muhimbili jamani. Hichi ni chuo ambacho kimetoa madaktari. Madaktari wengi wamepita pale Muhimbili, na daktari anayetoka pale Muhimbili ameiva. Kwa hiyo chuo cha Muhimbili University au MUHAS kinajulikana hivyo kiufupi, ni miongoni mwa vyuo vikongwe sana na ni miongoni mwa chuo kilichotoa madaktari waliobobea. Wadaktari ambao tunaona hapa Tanzania, naweza nikasema kwa asilimia kubwa wamepiga pale chuo cha Muhimbili University. Sasa kama wewe uko passionate, maybe ni PCB, umetoka huko vizuri, na kushauri nenda pale ukapige pale MUHAS au chuo cha Muhimbili, utatoka vizuri na hautojutia. Namba 1 ni UDSM, University of Dar es Salaam. Hapa haina haja kuongea sana kwa sababu UDSM ni miongoni mwa vyuo vilivyotoa watu wakubwa sana, wanasiasa wengi, na nikasema asilimia kubwa ya wanasiasa wetu wamesoma hapa UDSM, University of Dar es Salaam hichi. Kwa hiyo chuo cha UDSM ni miongoni mwa vyuo vilivyotoa watu waliobobea zaidi na kimetoa graduates wengi ambao ni maarufu hapa Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni form 6 au umemaliza diploma, na kushauri tu University of Dar es Salaam ni miongoni mwa chuo kwenda kusoma au kapige pale, maana ukipata zako degree au diploma ukitoka pale, yani unakuwa umeiva zaidi. Kwa hiyo University of Dar es Salaam ni miongoni mwa chuo kikubwa na kimeweza kutushikia nafasi ya kwanza. Kwa hiyo UDSM ndiyo chuo kikubwa kwangu binafsi ninavyoona kwa hapa Tanzania kinaongoza. Asante kuangalia video yetu mpaka mida hii. Mimi nakushauri tu fanya ubonyeze subscribe hapo chini ili uweze kuangalia video zetu tu pindi tu zitakapotoka, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata video hizo right on time. Bwana, fanya kusubscribe, itakuwa poa zaidi ili uweze pia kujiunga na familia yetu ya Mswax Info. Till next time we meet, goodbye.